Huu ni mwendelezo wa usikilizwaji wa kesi namba 27/2021 ya uhujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Leo Oktoba 27 ya mwaka huu, katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha inayosikiliza shauri hili, imefika zamu ya usikilizwaji wa shahidi namba 7 kwa upande wa jamhuri kuweza kutoa ushahidi wake. Shahidi huyu wa leo ni Geofrey Nnko, mkazi wa Mshono, afisa TEHAMA mbobezi wa CRDB kanda ya kaskazini, na kituo chake cha kazi ni cha Friends Corner, ofisi ya CRDB kanda ya kaskazini. Akiongozwa na wakili Tarsila Gervas, ameeleza mahakama kuwa tarehe 31 ya mwezi wa 5 mwaka huu alipokea taarifa kutoka kwa mkuu wake kutoka kitengo cha forensiki akimweleza kufika katika tawi la kwa Morombo kwa ajili ya utoaji wa CCTV footage za tukio la tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Shahidi huyo anasema majira ya saa 10 alifika katika tawi hilo na kukutana na meneja wa tawi hilo akiwa na maafisa wa TAKUKURU ambao ni Ramadhan Juma na Johnson Kisaka. Anasema maafisa hao walikuwa na barua za utambulisho na pia akajiridhisha kwa kuwaomba vitambulisho vyao vya kazi, kisha akatekeleza ombi lao la CCTV footage za tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu. Shahidi huyo anasema baada ya kuingia kwenye mfumo kupitia username na password alipata taarifa hizo, kisha alipatiwa fomu namba 28 ikimtaka kujaza taarifa za kuanzia saa 10:09 hadi saa 11:05 majira ya jioni, ambapo alitekeleza huku akiwa na footage hizo kwenye flashi. Anasema baada ya hayo aliandaa cheti cha uthibitisho kwa ajili ya taarifa hizo, kisha akasaini fomu namba 29 kutoka katika PCCB na kuachana nao majira ya kati ya saa 2 mpaka saa 3 usiku. Baada ya hapo akaiomba mahakama iweze kupokea cheti hicho kama kidhibiti ambacho kitaweza kutumika katika mahakama hii. Wakili wa utetezi wa mtuhumiwa namba 3 na namba 4 Fridolin Gomelo akapinga kupokelewa kwa kielelezo hicho kwa kile alichokieleza mahakamani kuwa cheti hicho kinachotakiwa kupokelewa hakijaonyesha ubora wa mfumo wakati ikirekodi matukio hayo ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka huu, huku akidai sheria ya elektroniki hati ya mwaka 2018 kifungu cha 18 mkwaju 3 inataka pawepo na ubora wa vifaa, hivyo akaiomba mahakama isipokee cheti hicho. Mabishano ya hoja za kisheria yakazuka kwa mpishano na taratibu za mahakama hadi kupelekea hakimu mkazi Daktari Patricia Kisinda kutoa mapumziko mafupi ili aweze kujiridhisha juu ya hoja hizo za kisheria zilizotolewa na mawakili wa pande zote mbili hapo mahakamani. Baada ya mapitio ya hoja za pande zote mbili, hakimu Patricia Kisinda akatupilia mbali pingamizi hilo la mawakili wa utetezi juu ya cheti na flashi ya shahidi huyo namba 7 kwa upande wa jamhuri. Kisha wakili wa jamhuri Tarsila Gervas akaiomba mahakama ichukue kielelezo hicho ambacho katika kesi hii kitakuwa kielelezo cha 4 kupokelewa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Baada ya hapo wakili wa jamhuri Tarsila Gervas akaiomba mahakama wasiendelee na kipengele cha swali la madodoso kwa shahidi huyo ili apishe ushahidi wa shahidi namba 8. Kwa kile alichokieleza mahakamani, ushahidi wa shahidi namba 8 ni mwendelezo mzuri wa ushahidi, na baada ya shahidi namba 8 kumaliza ushahidi wake ndipo swali la dodoso liweze kuruhusiwa. Baada ya hayo, mawakili wa upande wa utetezi wakiongozwa na wakili msomi Moses Mahuna wakaafiki hilo, na hakimu anayesikiliza shauri hili Patricia Kisinda akamruhusu shahidi namba 8 kuweza kuja kutoa ushahidi wake hapa mahakamani. Kwenye kesi hii Lengai Ole Sabaya anakabiliwa na mashtaka matatu peke yake, huku mashtaka mawili yakiwakabili wenzake sita. Ikumbuke katika maelezo ya awali mahakamani inadaiwa mnamo Januari 22 mwaka huu Lengai Ole Sabaya na wenzake sita katika eneo la kwa Morombo jijini Arusha walijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Mroso ili wasitoe taarifa waliomtuhumu kuwa ni ukwepaji kodi. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 27/2021, watuhumiwa wengine ni Enoki Mkeni, Wilson Mwaomange, John Aweyo, Sylvester Nyegu, Jackson Macha na Nathan Msuya, ambapo wote wanatetewa na jopo la mawakili linaloongozwa na Moses Mahuna na Faudhia Mustafa. Katika siku ya leo kesi hii imeahirishwa na hakimu anayesikiliza shauri hili, Hakimu Patricia Kisinda, mpaka katika siku ya kesho ambapo tunatarajia shahidi namba 8 kuendelea kutoa ushahidi wake. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News Digital. Usisahau kuwa mwanafamilia wetu kwa kusubscribe chaneli yetu, lakini pale Instagram ni habari leo_tz, lakini kwa habari za michezo ni Sport Leo Instagram na Twitter. Asante, endelea kuwa nasi.